Hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi, ishara kwamba unanipenda zaidi. Hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi, na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, umekuwa mwema kwangu. Umenitoa gizani nilipokuwa nimeshikwa mateka, ukanipa tumaini, kwako nikajificha. Sasa nitakupa nini? Iwe sawa na yale umetenda, hakuna ila moyoni. Sifa nitakuimbia, ilikugharimu msalabani unifie, hivyo inanibidi sifa nikuimbie, wema wako niseme, ili na wengine wakujue, wote waungane nami na wazee 24, na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, na siwezi jizuia.
Habari za leo? Marahaba, kwema. Wao jamani, mbona umependeza sana, pia una furaha kubwa sana. Kuna jambo gani?
Kitchen party yangu.
Wao, kwa jina naitwa nani?
Kwa jina naitwa Maria Manuel Sanga.
Ni kabila gani wewe?
Kinga kutoka Iringa.
Kutoka Iringa. Kitchen party itafanyika wapi?
Blavo Inn.
Wao, nikuulize kitu. Baada ya kitchen party inakuja nini?
Nakuja ndoa.
Ndoa yako. Ndoa, huyo mume wako mtarajiwa anaitwa nani?
Awilo Mligo.
Wao, yeye ni kabila gani?
Mbena.
Mbena. Nikuulize kitu, ulimwonea wapi bonge la bwana? Unajua kuchagua wewe?
Mwone hapa Masasi.
Hapa pa Masasi. Wow, hongera sana.
Asante.
Kwa hiyo kati yenu ni nani alikuwa mkorofi? Ni wewe ambaye ulitoa namba ya simu au yeye ambaye aliomba namba ya simu?
Yeye ndo aliomba namba ya simu.
Aisee, hongera sana. Nikwambie kitu. Mungu alipanga, sawa eh? Hongera sana. Ondoa hofu, mambo yatakuwa mazuri. Asante sana, uko juu.
Asante.
Tembelea, elekea kule kwenye kile kigari eh. Changamka kabisa kuna gego eh. Njoo tu. Wewe njoo nifuate mimi. Cheza tu hapo.
Wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima. Jamani, wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima. Jamani, yeah. Ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi. Ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi, na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, umekuwa mwema kwangu.
Kuwa nimeshikwa mateka, ukanipa tumaini, kwako nikajificha. Sasa nitakupa nini? Iwe sawa na yale umetenda, hakuna ila moyoni. Sifa nitakuimbia, ilikugharimu msalabani unifie, hivyo inanibidi sifa nikuimbie, wema wako niseme, ili na wengine wakujue, wote waungane nami na wazee 24, na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, umekuwa mwema, acha niringe, umekuwa mwema, oh, Yahweh, oh, umenitendea, yeah. Acha niimbe, siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, oh, na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, oh, na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, oh, na siwezi jizuia kusema wako wema, Yesu, na sio kama najigamba, umenitenda mema, siwezi jizuia.
Asante sana, asante sana. Vigelegele vingi sana na makofi kwa ajili ya Yesu. Wazazi, muda na sana, wakati kama watakapoingia wazazi, kama una upendo sana wa dhati, unaweza ukasimama tukawapa vigelegele, kwa sababu hiki kitakachoenda kufanyika hapa jamani ni kitu adimu. Amina, eh? Wengine tunatamani mabinti zetu wao kama hivi, lakini Mungu hajaachilia iko kibali, lakini tunazidi kuatamia, tunazidi kuchuchumana kuomba kusudi nasi Mungu atuwezeshe viwango kwa viwango. Amina. Basi wakati wazazi watakapoingia, mnaweza mkainuka mkapiga makofi, mkapiga vigelegele, yani kuashiria mko pamoja na wazazi. DJ 1 na 2 kwenye steji kwa ajili ya wazazi. Wazazi watarajiwa wetu, karibu. Wazazi wetu wanaingia namna hiyo kwa furaha kabisa.
Cheza. Cheza, ongeza makofi kwa wazazi jioni ya leo. Mambo ni mazuri sana. Safi. Safi kabisa, mambo yanapendeza. Wanazunguka lakini wanachukua nafasi zao. Wazazi wanachukua nafasi zao wakisema hakika wewe ni Bwana. Wakisema hakika wewe ni Mungu. Wakisema wewe hakuna aliye kama wewe Bwana. Watabaki wanashangaa. Watabaki wanaulizana. Watakapoinuliwa watu watabaki wanaulizana. Imekuwaje? Mambo ni mazuri sana. Hapo sana. Vigelegele ongeza kwa Yesu. Mbele ya uwepo wa Bwana. Hakika watabaki wanaulizana. Mambo yanapendeza namna hiyo Bwana. Safi sana, inapendeza. Safi sana. Asante sana, ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya wazazi watarajia. Hakika kuna mambo Mungu akifanya jamani, binadamu huwa wanashangaa, si ndio? Maana walikutabiria tabiria vitu fulani fulani, lakini Mungu anapoamua jinsi walivyotokelezea, jinsi walivyopendeza, mambo ni mazuri namna hiyo. Aweze kutufungulia hafla hii kwa maombi. Mungu anasema kabla ya kitu chochote ninahitaji sala, ninahitaji shukrani. Amen. Mungu ndo anahitaji hivyo kwa sababu yeye ni mkuu kupita vitu. Yeye ni Bwana wa mabwana, mbinguni na duniani, mwenye kutawala na kumiliki. DJ kwenye mashine 1 na 2, utuletee mtumishi wa Mungu aliyeandaliwa. Hao watu mimi huwa ninawaheshimu sana, watumishi wa Mungu. DJ kwenye mashine 1 na 2, si mwingine Mrs. Sanga, mtumishi wa Mungu.
Haya, mlete dogo akae hapa, mimi na mambo kidogo.
Twende namna hii. Safi. Anakwambia tumwache peke yake mtumishi, tunamsindikiza. Twende. Safi sana. Safi kabisa. Safi sana. Mambo mazuri sana. Warudisha ambao wamesindikiza mtumishi wa Mungu kwa ajili ya
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naomba funika macho tuombe. Tunakuabudu, tunakutukuza. Tunasema asante kwa ajili ya jioni njema, mfalme wa amani. Baba, tunakushukuru kwa maana wewe unajua yote kuliko sisi tunavyojua. Wewe uliijua siku ya leo, saa na muda na wakati kama huu, mfalme wa amani. Angalia, tumekusanyika mahali hapa, wamama wazuri na wadada wazuri, mfalme wa amani. Tunakusifu, tunakutukuza na kukuhimidi wewe Bwana. Zaidi ya yote tumekusanyika kwa ajili ya binti yetu, mfalme wa amani. Mungu, naomba uwe pamoja nasi Jehova. Angalia ukakutane na binti yule, hata yote ambayo atakwenda kufundishwa, kuelekezwa mahali hapa. Mungu kampe masikio ya rohoni akapate kusikia na kujifunza kutoka kwako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunavunja na kuharibu mipango, mikakati na ila zote za adui. Hazina nafasi mahali hapa, mfalme wa amani, bali tunaachia amani yako, uwepo wako, ukuu wako na uweza wako. Roho Mtakatifu tusaidie katika yote, tupe hekima, ufahamu na uelewa mzuri utakao kwako, ili tukusifu na kukutukuza wewe mfalme. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina. Amen.
Ya leo. Tunaweza tukasimama tunamshangilia kwa shangwe na nderemo.
Sijasikia bado. Sijasikia bado. Asante sana, hiyo imekaa vizuri sana. Jamani, wamependeza? Bado sijasikia. Wamependeza? Na sana. Metekelezea. Lakini na uzuri unachangia hapo vipi? Ongeza vigelegele vingine. Asante sana. Asante sana, mambo yanapendeza jioni ya leo. Wageni ambao mnafika sasa hivi tunawakaribisha, tuko Blavo Inn kwa ajili ya shughuli, kwa ajili ya kitchen party ya binti yetu mtarajiwa ambaye kwa desturi zetu za Kitanzania basi tunamwandaa kwa ajili ya kile anachoendea jioni ya leo. Ukifika usijisikie mkiwa, unaingia hapo unachukua nafasi, basi mambo yanakuwa mazuri sana. Basi bila kupoteza wakati, watarajiwa naweza mkaketi kidogo, niingize kamati iliyoratibu kila kitu, mambo haya kufikia yakawa hivi yalivyo jioni ya leo ndani ya ukumbi wa Blavo Inn. Amina. Maana yamefanyika kila kitu. Mimi naomba mwenyekiti wa kamati, katibu wake na jopo mzima ambaye imeratibu mambo haya kakaa vizuri, na sisi kutu taratibu na kamati na kishindo cha ngoma. Chezea wewe, safi kabisa. Safi kabisa, wanajiamini. Nakwambia Mungu akiwa upande wetu. Safi kabisa, mambo yanapendeza. Ng'ari ng'ari. Asante sana. Asante sana DJ. DJ, makofi mengi na vigelegele. Nani atakuwa upande wetu? Hakuna. Walichukua hatua, wakafanya.
Kristo, salamu alaikum. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa nafasi ya pekee kabisa Mungu aliyotupatia. Tunajua toka tulipoanza, tulianza na Mungu na tulimsihi Mungu. Hii leo asipungue hata mtu mmoja. Kwa imani naamini wote tupo. Na kama hatupo hapa wote, basi wengine wameenda kukumba migongo, kwa sababu siku ya kwanza tulisema migongo. Lakini naamini wote tuko hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa niaba ya mwenyekiti, mwenyekiti wangu ni huyu hapa. Kidogo mwenyekiti ana shida ya sauti. Ana shida ya sauti mwenyekiti. Lakini huyu ni mwenyekiti wetu anaitwa Victoria Mwalongo, ni mwenyekiti wa kamati hii. Mimi ninayeongea hapa shughuli ya leo imeingiliwa kwa kweli. Wangapi wanafurahi kuona niko katika muonekano huu? Basi amina. Kama hujafurahi basi wewe ni muumini wa nguo fupi. Ila kama nimewafurahisha wote basi sirudii. Hapana, nitarudia siku moja. Karibu. Karibu, karibu MC. Na naomba nimkabidhi mhasibu kwa kuwa sauti yake ni nzuri sana, atajitambulisha mwenyewe. Amen.
Asalamu alaykum. Kristo. Kwa majina naitwa Constancia Aloisi Mbishi. Ndio jina langu. Kwenye sherehe hii mimi ni mhasibu. Yote yamefanyika kwa sababu ya uaminifu wangu. Nimejitahidi. Mnajua kabila langu. Sijaiba hata mia. Hadi sherehe imependeza, imefana jinsi mnavyoiona. Na bado na hapa ipo. Mtakula, mtasaza, mtagaragara. Mimi ndo mhasibu. Kama kuna tatizo mnione. Nauli za kurudia nyumbani ninazo. Karibuni sana.
Wewe ndio mwenye?
Si mnaiona sauti? Ipo. Ila katibu ananimeza. Sasa mimi na huyu huwa tunaishi kama mume na mke.
Hapo sawa.
Ndio. Ninapenda kutambulisha kamati muhimu ambayo ni kamati ya chakula, na mwenyekiti wa kamati ya chakula ni mimi mwenyewe. Au mtafunga kwenda nacho nyumbani. Pia napenda nikaribishe Kamati ya vinywaji.
Bwana Yesu asifiwe. Ukumbi umenoga. Kwa majina naitwa Elizabeth Abel Shekimega. Mimi ni mwenyekiti, ni mtu wa vinywaji. Mtakunywa, mtasaza. Bwana Yesu apewe sifa.
Na pambo safi. Bila shaka mmeona palivyopendeza eh? Amina. Kwa majina naitwa Tfena Frank.
Lakini tulikuwa na sherehe ya kula, kunywa na hii kamati ya mapambo. Nadhani kamati zetu zimekamilika. Karibuni sana.
Maana wanakuambia katibu ni mtunza kumbukumbu lakini ni mwandishi alafu ni mtendaji mkuu. Wakati mambo mengine tunayaweka sawa. Mambo ni mazuri sana jioni ya leo. Basi ukipenda unaweza kuongeza tu vigelegele kwa ajili ya Bwana. Ametenda mambo makubwa, ametenda kwake kabisa. Nafasi ya utambulisho, ni muinue mtarajiwa wetu kwa ajili ya utambulisho. Studio 1 na 2 kwenye mashine, mziki mzuri sana kwa ajili ya utambulisho. Vigelegele kwa ajili ya utambulisho. Safi sana, mambo ni mazuri. Asante sana DJ, asante sana na kabisa maiki kwa mtarajiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Shikamoni. Kwa majina naitwa Maria Emmanuel Sanga. Napenda kumtambulisha mamangu kipenzi, mamangu mlezi ninayempenda sana. Napenda kumtambulisha matroni wangu niliyofuatana naye ambaye ni anti yangu Mama Bless. Napenda kumtambulisha mamangu mkubwa Mama Ami. Popote alipo asimame apunge mkono. Napenda kumtambulisha mamangu mdogo Mama Besti, popote alipo naomba asimame apunge mkono. Pia bila kusahau dadangu kipenzi Mama Jocelyn, popote alipo apunge mkono. Na wote nawapenda sana. Karibuni katika shughuli yangu.
Makofi, makofi DJ kamata kwenye mashine. Kila unayempata Mungu anasema hatujaumbiwa roho ya hofu kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu. Amina eh? Asante sana. Asante sana, mambo ni mazuri sana jioni ya leo. Basi bila kupoteza wakati, kilichotuleta hapa wapenzi ni kitchen. Yaani lazima tumwandae binti kusudi aendako basi akaishi maisha mema kabisa. Mimi sitaki kuharibu moto wala nini, Ninaamini wapo watu wameandaliwa kwa kile kilichotuleta mahali hapa. Wale watu wa mada najijua. Studio, naomba tuletee mwanamama aliyeandaliwa kwa ajili ya mada ya mapishi. Karibu. Wapi mama mchungaji? Taratibu anaenda mama mtumishi wa Mungu. Wageni walikwa, mtoa mada atumie maiki, atumie mdomo wa kawaida, atumie maiki. Asante.
Naenda kwenye ndoa. Ndoa ni mapambano. Ndoa ni uvumilivu. Unakokwenda kwenye ndoa, wanaume wanakuwa kama watoto. Unavyomwona kama mtoto mdogo yule Gracious, yaani unabidi umwefu kabisa na umtunze, anatunzika kama mtoto mdogo. Na maombi, unapambana na maombi. Ukipambana na maombi, ndoa yako unaiona iko vizuri, hata mambo mengine wala hayaendi kama yanavyotakiwa. Lakini Mungu akikutetea, ukiingia kwenye maombi, Mungu hakuna jambo analolishindwa, na unaweza kuipambania. Unasema hii ndoa kwa kweli, walioingia toka zamani walikuwa wanafaidi, lakini ni kwenda kupambana na kumwomba Mungu. Ukipambana na Mungu, ndoa yako inakuwa imara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakusihi sana, simama imara, uzidi kuomba na kumwombea huyo mume. Hata hivi unapokuwa katika matarajio, unabidi upige magoti. Shetani wakati wote na muda wote yuko kazini, anapigana sana kuzidi kwenye ndoa. Kwa hiyo inabidi kwenda kupambana. Ndoa ni changamoto, lakini ndoa ni raha kwa kweli. Ukiwa vizuri utasema hakika nilikuwa nachelewa, lakini Mungu ni mwaminifu. Najua Mungu ataenda kukutetea. Amen.
Naomba nimlete Mrs. Tweve kwa ajili ya mada ya usafi. Studio 1 na 2, lakini studio mko nje kidogo, lakini mama Tweve unaweza ukasogea. Usafi bwana ya control sana. Chezea Mrs. Tweve wewe. Kwenye usafi anakuambia niko kamili. Tena na certificate kabisa. Asante sana studio. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda wote, lakini lengo kubwa nataka niongee na mwanangu kuhusu mapishi. Mapishi. Mwanangu, unaingia kwenye ndoa. Cha kwanza kabisa maandalizi ya mapishi. Sio kwamba kuna kitu umeweka vitunguu sebuleni mahali popote ndio unaanza kuandaa chakula. Andaa vitu vyako vyote, andaa masufuria yako yote, kila kitu kiwe safi. Kisha weka vitu vyako safi, kaa tulia. Kama unachemsha nyama yako, tulia vizuri ili umpikie. Baadaye utaunguza chakula chako, ndoa itavunjika. Unapika chakula kila siku kinanuka moshi. Jitahidi mwanangu ukapike chakula vizuri kwa mmeo. Na isitoshe wewe ni mkinga mwenzetu. Pika chakula kile kilichoenda shule. Hata usugepika. Kapika hata usuge. Pika mwanangu, yani pika vitu vya asili kidogo. Unamuenda mmeo, mwambie mume wangu leo nataka nikupikie kisuge. Inapendeza. Nikununulie samaki wabichi au wakavu, au nikulostie au nikukaushie. Lazima umuulize mume wako. Umeelewa? Alafu pili, hata mambo ya mapishi pia umtumaini sana Mungu. Tumaini sana mwanangu Mungu kwa jambo lolote, hata unapopika, hata unapomwandaa mume wako labda ametoka safari, lazima ukimbie ukampokee.
Kampokee mume wako. Hata kama ametoka sokoni, wewe ulikuwa nyumbani. Ukisikia tu anakuja kwa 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 kwa, kimbia kimbia, haraka mpokee mumeo, karibu mume wangu. Mimi hapa nashughulika kupika, kama unaweza nikuletee kiti hapa hapa na wewe unaongea, mimi napika chakula. Amina jamani.
Poteza wakati nimlete Mrs. Sanga. Mrs. Sanga. Kuna upendo hapa ndani ya ndoa, na Mungu anasema ni upendo.
Kitabu cha Wakolosai sura ya 4 mstari wa 6 inasema, maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Nitarudia, maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Kwanza nitafsiri nini maana ya munyu, chumvi. Kwa hiyo hapa neno la Mungu linasema maneno yenu yawe na neema siku zote. Kwa hiyo kuna maneno ambayo yana neema na kuna maneno ambayo hayana neema. Kwa hiyo neno la Mungu hapa linasema maneno yenu yawe na neema siku zote. Kwa hiyo binti yetu, ni wengi wanatamani kuolewa wameshindwa. Sio kwa sababu ya uzuri, sio kwa sababu ya nini au nini, ni neema ya Mungu. Kwa hiyo kama kuolewa ni neema ya Mungu, pia maneno yenu yanatakiwa yawe na neema. Maneno yako yawe na neema siku zote. Maneno yako yawe maneno yaliyojaa hekima siku zote. Maneno yako yawe ni maneno yaliyojaa maarifa, upendo siku zote. Pia neno la Mungu linasema yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Yakikolea munyu, maana yake neno linasema maneno yako yanatakiwa yakolee chumvi. Tunajua hata mboga isipokolea chumvi inakuwa haina ladha. Kwa hiyo lazima uko unakokwenda kwa mume wako, ili mume akupende, ili mume akujali, ili mume ajivunie wewe, maneno yako yanatakiwa yakolee chumvi. Yaani uwe unatoa maneno laini, maneno matamu, maneno mazuri mbele za mume wako. Nitatoa mfano, mume amerudi, ni mfanyabiashara, ametoka kazini, amechoka, anafika nyumbani, hamna salamu, hakuna pole na kazi mume wangu. Yawezekana unamwandalia chakula, unamwambia tu chakula kiko mezani kule, nenda kale. Haipendezi. Unatakiwa unamkaribisha, anarudi ametoka kazini, mume wangu karibu, pole na kazi. Ikiwezekana amevaa buti, hebu kaa chini mvue zile buti. Kutwa nzima amechoka. Unapokaa chini, unapomvua, yawezekana amegombana na watu kule. Kwa hiyo wewe unashusha pumzi, unamuondolea hasira. Mume wangu pole, unamvua buti, unamvua soksi, unaweka pembeni. Amina binti. Usiige kwamba fulani anafanya vile na mimi nifanye vile. Yule ana ndoa yake na wewe una ndoa yako. Wala usiseme watu watanicheka. Wacha wacheke mchana, usiku watalala, jali ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maneno yenu yakolee munyu. Hata kama mnafanana umri, bado huyo ni mume wako. Unatakiwa kumheshimu. Neno samahani liwe kwenye kinywa chako. Pale unapokosea mwambie nisamee mume wangu. Anaporudi amechoka, mwambie pole na kazi mume wangu. Sio anakuja unamtazama kama sijui askari jela. Hapana. Unamkaribisha, karibu mume wangu. Kwa hiyo unapokuwa na maneno yaliyokolea munyu, unapokuwa na maneno laini ya kumbembeleza mume wako, ikifika saa 12 mume yuko nyumbani. Unajua wanaume wengine wanachelewa kurudi nyumbani kwa sababu anawaza nikifika nyumbani kelele zinaanza. Lakini kama maneno yako yatakolea munyu, utakuwa na lugha laini,